The scenes. Amu TV, the stories behind the scenes.
Wa'malu salihan in kuntum mu'minin. Fa amma al-infaqu fi sabilillahi wa umuri al-khair wa musa'adatu al-muslimina wal mu'minin amrun mahbubun 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان سخي في جميع أحواله، حتى لما مات في بيته ما وجد شيئا، وأصحابه رضي الله عنهم كانوا قدوة حسنة في الإنفاق. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل ملكان في كل صباح، ويقول الأول: اللهم اجعله منفقا خلفا، ويقول الثاني: اللهم اجعله ممسكا تلفا. أقول هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kutujalia na kutuwafikia kuweza kufika katika mahali kama hapa msikitini kutekeleza ibada yake ya swala ya Juma. Tumeswali alfajiri kwa jamaa na wengine wameswali peke yao, na hivi sasa tutatekeleza swala ya Juma ambayo kwamba ni lazima na ni wajibu kwa kila ambaye kwamba amebalighi. Leo insha Allah kwa dakika zetu chache tutakumbushana kuhusu al-infaq, kutoa kumsaidia mwendani wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwendani wako akaya akakulilia shida, akakueleza matatizo, kisa ukampa cha kumpa. Tuangalie mfano huu ama jambo hili lina daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wengine wadharau, waona si chochote si lolote, na wengine wana ubakhili wa kusaidiana sisi kwa sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, mfano wa watu ambao kwamba watoa mapesa yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama thali habatin, ni kama mfano wa tembe moya, anbatat sab'a sanabil, imezomeza zisuke saba. Ile tembe moya ukaitia kwenye ardhi, kama sasa na wakati wa kusi, kila mmoja hulima kwenye ardhi yake na utia mbegu. Ile tembe moya ikatoa zisuke saba. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba, kila kisuke kimoya kikatoa tembe 100. 100 mara saba ni 700, 100 mara saba ni 700, ikatoa tembe 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu amuongezea amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu, ana uwezo tena, alim ni muyuzi, ayua wewe umetoa kwa sababu gani, kwa lengo gani, kwa maana gani. Ikiwa umetoa kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwekea malipo makubwa na thawabu zako ni hizo, kuanzia moya mpaka nyongeza 700. Kisha baada ya nyongeza 700, na Mwenyezi Mungu humwongezea amtakaye. Ikiwa ni mukhlis, umetoa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataongezea ziada na ziada. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia sote tutamani pepo na sote kila mmoja anatamani aingie peponi. Basi asema lan tanalul birra, hamuipati pepo, hamupati wema. Albir ismun jami'an likulli khair, birri ni kila jambo lema. Hamupati pepo hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe zile mnazozipenda. Na mwanadamu kupenda mali, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kupenda mali ni bora. Kitu mwanadamu anachokipenda ni mali. Watu wakasema bana, mimi nikikosa mke nitapata mke mwingine, nikikosa kijana nitapata kijana mwingine, lakini mali yake yakosa ndio siyapati tena. Mwanadamu apenda mno mali na apenda mno kukusanya, na mwanadamu apenda kupokea, hapendi kutoa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata pepo mpaka mtoe zile mnazozipenda. Na Mwandani wake akiona shida. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na kuna chochote unachokitoa isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mujuzi. Ayua wewe umetoa kwa lengo gani? Wataka kusifiwa? Wataka kutoka kwenye magazeti? Wataka kutoka kwenye maredio? Wataka kutoka kwenye maidhaa, kwenye TV? Au umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Wakitia watu ni shauri zao. Kisha Mwenyezi Mungu aya nyingine anatuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye uwezo kwa uwezo wake. Unao uwezo wa kutoa 1000, toa. Unao uwezo wa kutoa 100,000, toa. Unao uwezo wa kutoa milioni, toa. Bora uwe una uwezo. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na ule ambaye kwamba riziki yake yakadiriwa ni chache atoe kile anachompa Mwenyezi Mungu. Ah, mimi sina kitu, wewe unataka kupoa tu. Shilingi 10 unayo toa, 20 unayo toa. Yaweza kuwa ile shilingi 10 yako ni bora kushinda 100,000 za tajiri, kwa sababu leo ana mamilioni hayana hisabu. Wewe umetoa shilingi 10, ulikuwa unazo shilingi 20. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kile anachokipa. Kile unacho ndio uwezo wako, toa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada uzito upate mapesi. Angalieni wale matajiri ambao kwamba wao wasaidia watu, watoa kusaidia walimu, kusaidia maskini, kusaidia mafukara, kusaidia wake wajane, kusaidia mayatima. Waangalieni maisha yao, kila siku mali yao huvivi, kila siku mali yao utaona wao hung'ara, huongezeka. Mwenyezi Mungu huwatilia baraka katika mali yao. Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Hii sura Muzammil, Suratul Muzammil ilikuwa katika Tabaraka. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu asema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna chochote mnachokitanguliza kwa Mwenyezi Mungu cha kheri mtakipata kwa Mwenyezi Mungu, huwa khairan, ni bora. Kile mlichokitoa Mwenyezi Mungu utakipata kwamba ni bora kwake. Wa a'dhama ajra, na mtalipwa malipo makubwa. Ulotoa kichache, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa siku ya Kiyama. Bora utoe kwa ikhlas. Huwa khairan, ni khairi, wa a'dhama ajra, na atakulipa malipo makubwa. Wastaghfirullah, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye masikitiko, mwenye kurehemu wamewatubu kesho akhera. Kisha aya ambayo yasomwa mara nyingi siku ya Juma katika Suratul Munafiqun, aya za mwisho mwisho pia Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni zile ambazo Mwenyezi Mungu amewaruzuku kabla hayawafikia nyinyi mauti, kabla mtu pale mauti hayamtanda pale, waanza kusikia kwenye kisigino na kwenye chata cha gumba, waanza kusikia utungu. Sasa ndio waambie jamaa, jamaa mimi nitajenga misikiti, jamaa, jamaa mimi ya Rabbi, mimi nitajenga madrasa, nitafukua visima, nitasaidia mayatima. Ya wapi? Ulipewa umri na ulipewa nafasi, hukutoa. Wama tuqaddi wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, toeni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameruzuku kabla hayawafikia nyinyi mauti. Fayaqula, atanena yule mwanadamu ambaye kwamba yeye alifikia mauti na kutoa mali yake, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola, lau utanicheleweshea na mimi na ajali iliyo karibu, mnipa na mimi muda mchache, muda kidogo, muda mfupi, na mimi nitoe. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, na mimi nitoe sadaka niwe katika watu wema.
Lakini Mwenyezi Mungu asema walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi. Time ikifika ni saa 7 kamili, wakati watu wanaswali Juma ni hiyo hiyo saa 7, haiongezeki nukta wala haipungui dakika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mui wetu wa Amu ilikuwa siko yao. Twashukuru tena, twashukuru sana. Wazee walikuwa wakinena Amu ni akhira, mtu hufana mali yake. Yani alipokia hapa kukirimiwa wageni, wageni kukirimiwa ilikuwa ni sana. Watu walikuwa makarimu kwa kukirimu wageni, lakini watu wenyewe sisi kwa sisi ilikuwa kusaidiana jambo la duni sana. Ilikuwa si rahisi mtu kumsaidia mwandani wake. Lakini sasa walillahi alhamdu, hapa msikiti wa Pwani ni shahidi kwamba kuna watu kila siku ya Juma hutoa senti zao kuwasaidia wazee ambao maskini, wazee ambao kwa hawezi. Kuna kibenki zikapo na Sheikh Saleh wa Langoni na vijana, kila siku ya Juma watu hutoa chao kichache na kingi, na sehemu mbalimbali. Mchango uliofanywa kwa Ustadh Mohsin hapa kulikuwa na senti nyingi kushinda Mombasa. Watu wasaidiana, na kuna matajiri vijana wadogo wafanya biashara, umri wetu na tini yetu, wao mashallah makarimu na ni masakhi, watoa sana mali yao. Mwenyezi Mungu awavizie mali yao na ajalie sifa kama hii iendelee. Wazee ambao kwamba wao wamesaidiwa na wao wakitoka mchango na wao wasaidia na wao watoa. Lakini zamani ilikuwa kusaidiana, jambo la kusaidiana ilikuwa jambo zito sana ndani ya moyo wangu. Wageni wakia, ikiwa ni mfungo sita, ikiwa ni wakati wowote mwingine, walikuwa kirimiwa na watu tofauti. Ramadhani watu wakarimu, lakini kusaidiana, mimi kumsaidia mwandani wangu na mwandani wangu kusaidia mimi ilikuwa ni jambo duni. Kisha Mtume asema yanzilu malakani kula sabah, huteremka malaika wawili kila wakati wa asubuhi. Kila siku asubuhi Mwenyezi Mungu huteremsha malaika wawili. Wa yaqulu al-awwal, uneno ule wa kwanza, Allahumma ij'alhu munfiqan khalafa, ewe Mola mjalie mwenye kutoa umwekee badali. Ule anayetoa mvizie mali yake, mlipe hapa na kesho mwekee malipo makubwa. Wa yaqulu thani, uneno ule wa pili, Allahumma ij'alhu mumsikan talifa, ewe Mola mjalie mwenye kuziwia zipotee. Ndio maana wale mabakhili ambao matajiri utasikia mara kumeingia moto, mara jahazi imezama, mara boti imezama Mokowe, mara enda Mombasa imezama, mara umeingia wizi, kwa sababu hutaki kutoa kwa kheri, yatoka kwa shari. Kwa hivyo jambo la kutoa ni jambo muhimu sana, hata kama ni kichache, ile shilingi yako moja ulionayo msaidie mwandani wako, na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Man nafasa an kurbatin min kurabi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, mwenye kumkundulia mtu na tatizo na shida la ulimwengu, Mwenyezi Mungu atamkundulia katika shida miongoni mwa shida za siku ya Kiyama. Hapa ntela tu shida tunazo Kiyama, ndio watu watakuwa na shida na watakuwa na tabu. Kwa hivyo ile senti zako unazomsaidia mwandani wako, Mwenyezi Mungu na yeye atakugundua na atakusaidia siku ya Kiyama. Kimaliza hadithi ya Mtume asema al-yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni wa kutoa, mkono wa chini wa kupokea. Basi ule mkono wa kutoa ni bora kushinda ule mkono wa kupokea. Yaani mwenye kutoa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kushinda mwenye kupokea. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu uko katika kusaidia mja, mwida mja uko katika kusaidia ndugu yake Muislamu. Nikiingia hapa nimepewa tangazo na Sheikh Saleh kwamba Abdurrahman Master maarufu Master alikufa jana usiku jioni. Matangaziwa mazishi yake yatakuwa msikiti wa Jumaani baada ya asri. Abdurrahman Master matangaziwa mazishi yake ataswaliwa msikiti wa Jumaani baada ya asri. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum innahu ghafurur rahim karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.